Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante. Kama kawaida basi Top 5 Media leo tupo katika upande wa sports. Tukiongelea sports basi tunaenda kumwangalia yule nyota wa Kitanzania anayefanya vizuri katika bara la Ulaya. Huyu si mwingine ni Mbwana Ali SAMATTA ambaye ana umri wa miaka 27, ambaye anaipeperusha bendera ya Tanzania vizuri sana katika bara la Ulaya na kusababisha mpaka Kiswahili kufika Ulaya sio masiara kwa Mbwana SAMATTA. Ifahamike kwamba nyota huo amesajiliwa na klabu ya ASTON VILLA inayoshiriki ligi kuu nchini England kwa dau la paundi milioni 8.5. Hilo ni paundi. Hiyo hela ukiconvert kwa hela za Kitanzania unapata shilingi bilioni 9 za Kitanzania ndizo zilizomng'oa pale Genk na kwenda ASTON VILLA. Mbwana SAMATTA kwa sasa yupo katika klabu ya ASTON VILLA na leo kama tunavyoonyesha hapa kwenye picha zetu basi ameanza mazoezi rasmi na klabu hiyo inayoshiriki ligi kuu nchini England. Ifahamike kwamba Mbwana SAMATTA alikuwa anahusishwa sana kujiunga na klabu yote ya nchini pale England. Sasa nyota yake imetimia na kama kawaida tunamjua Mbwana SAMATTA ni mzee wa kung'aza nyota ama nyota yake inang'aa sana. Baada ya kwenda pale ASTON VILLA, ifahamike kwamba timu hiyo ya soka imepata ushindi kwa mara ya kwanza tangu mwaka jana na imepata ushindi kwa mara ya kwanza jana. Kwa hiyo ASTON VILLA kwa sasa wako vizuri katika ligi kuu nchini England ikiwa wanashika nafasi ya 17. Ama tunaweza kusema wapo vizuri baada ya kushika nafasi ya 17 na Mbwana SAMATTA ameanza mazoezi. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwa Mbwana SAMATTA kuanzia sasa hivi, anaweza akafanya vizuri sana kama striker. Na ifahamike kwamba Mbwana SAMATTA yeye mechi anayoenda kukutana nayo akiwa na ASTON VILLA, tunaweza tukasema atakutana na mechi kali. Itakuwa ni mechi siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2020 dhidi ya Leicester. Hii itakuwa ni kombe la FA ambapo Mbwana SAMATTA atakuwepo pale katika viwanja vya soka vya Villa Park akiwa anaipambania timu yake ya ASTON VILLA. Kwa hiyo cha msingi ni kujua kwamba Mbwana SAMATTA ameanza vizuri na amepokelewa vizuri na wenzake, ikiwepo wachezaji wenzake wamempokea vizuri katika klabu ya soka ya ASTON VILLA. Ifahamike kwamba kuna mchezaji anaitwa Nakamba Marvelous naye amempokea vizuri na kutweet katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika karibu my brother Samagol na kumtagi huyo SAMATTA mwenyewe, ambapo SAMATTA leo ameanza mazoezi. Hii ni furaha kwa Watanzania kumuona mchezaji wa Kitanzania anafanya mazoezi katika klabu kubwa ya pale nchini England. Huyu si mwingine alikuwa ni Mbwana SAMATTA ambaye leo ameanza mazoezi rasmi katika klabu ya soka ya ASTON VILLA. Tunaomba udondoshe komenti zako kuhusiana na mchezaji huyu baada ya kuanza mazoezi. Pia tunaomba udondoshe komenti zako, unamtakia nini Mbwana SAMATTA katika mechi ya tarehe 28 dhidi ya Leicester City? Maana hiyo game hamna mtu asiyejua ubishi wa Leicester. Alafu hawa kina SAMATTA wanakuwa pale nyumbani. Kwa hiyo dondosha komenti zako kuhusiana na mchezaji huyu. Asante, si hatuna la ziada zaidi ya kusema tunaomba subscribe channel yetu bila kusahau kushare video zetu. Asante sana. Karibu katika channel ya Top 5 Media. Tunakuomba kama haujasubscribe basi tunakukumbusha usubscribe channel ya Top 5 Media kwa sababu ni channel ambayo inaongozwa kwa kuhabarisha habari za michezo, siasa, burudani unazipata Top 5 Media. Jinsi ya kusubscribe unapoangalia video hii hapa kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe na rangi nyekundu. Baada ya kubonyeza neno hilo utafuatana na notification yenye alama ya kengele, utakuwa umesubscribe channel yetu. Asante.